Nashukuru zawadi mtoto alioniletea katika jina la Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Bwana ni mpaji, ni Mungu. Mungu ni mpaji, na mimi nitailiwa macho nitafunika.
Mama soma hapo. Soma na bibi hapo. Wewe chukua hapa. Unakuwa wakati sika hivi bwana. Sio na mkono mmoja. Fikiri natumia nguvu. Haya bibi, nakupa zawadi.
Nani?
Nakufunika mwenyewe. Nakufunika.
Yesu unipendaye, kwako na kimbili.
Hii zawadi ni ya bibi. Bibi, hii ni zawadi yako. Pokea kwa mikono miwili.
Nataka na kuanguka.
Wewe nimesema wewe ni bibi yangu wa mjini.
Yeah, Mungu, Mungu wa Israeli ulio hai, natoa shukurani mbele yako.
Bibi yangu wa wapi?
Sina kukupa mjukuu wangu, lakini Yesu atakushibisha matunda mema na utaendesha gari katika jina la Yesu.
Oh, vikare.
Na Mungu, sikia nyota yangu akiteremka na hapa alokote huko chini. Yesu, Yesu yuko hapo, onekana mahali hapa sasa hivi. Mungu, mimi najua ya kwamba ukisema utayatenda. Jana alinipa 2000, leo nikaitoa mahindi asubuhi, Mungu nikapewa ya bure, mfalme wa mbinguni. Kweli ninakula mahindi na kijana akanipa 2000, nikasema nipigie choro, nani kijana atatoka wapi kunitolea mahindi kwenye diramu? Nikamwambia sioi kinono kadi nitolee mahindi kwenye diramu. Kweli Mungu alikuja hapa, nikatumishiwa malaika kwa Frank nani we nani alitumwa kwangu?
Njoo hapa wewe.
Junior.
Njoo wewe ni nani?
Nani
Ni Junior.
Angalia huku. Wewe walikutuma?
nani alitumwa kwangu?
Ni Junior huyo hapa.
Njoo Junior hapa.
Na ulitumwa kwa nani?
Kwako.
Tukaenda kwa nani? Nikapewa mahindi saloni ngapi? Kweli sikuitoa 500 kwenye hela ya kwenda kununua maziwa na Kareni mkaenda kula?
Find the
Ni kweli au si kweli? Ikapaki elfu na mia ngapi Kareni? Sina 500 jamani. Kweli Mungu, Mungu, Mungu wa Israeli, nipepe, nipepe, nipelekee mtoto wangu. Oh, nipepe kaka langu, nipepe, peleke. Oh, sina kukupenda, nitakupa sina kukusawadia, lakini Yesu ni Bwana.
Amina.
Ukiotesha matunda mema katika jina la Yesu utayafuna na utayachukua.
Amina. Amina. Amina.
Aisha, kesho nataka ulete gari hiyo kanisa unionyeshe kwako mtoto wa Nyerere wewe.
Na
Ah, mbona nikusema nikasema huyu mbona kijana
Umeshika simu.
Bwana manabii.
anafanana?
Mwambie nina kazi.
Mbona anafanana na Mwalimu Nyerere?
Ana kazi.
Huyu mtoto sura yake.
Mwambie nimeshika simu.
Ameshika simu.
Ameshika. Kweli mtu anayekuwa babu kwenye picha wakati tukicheza utamaduni, kwa kweli umefanana naye.
Eh?
Amina.
Mungu akusaidie.
Ruka mti, mwambie uruke mti.
Amina.
Sogea hapo Joeli.
Amina. Amina. Amina.
Piga sauti jamaa tembea.
Anatoa Mungu.
Yesu ni Bwana, tendekea maisha yangu.
Mbarikiwe. Mbarikiwe, mbarikiwe.
Amen, amen Baba.
Mbarikiwe.
Amina Baba.
Mbarikiwe sana.
Na ukiweka matunda kule kwa bibi kama yako.
Sogea hapo Junior.
Hata juzi nilikwambia matunda yako bado yanaotesha.
Mpita pitani.
Bado sipo lakini
Amina.
Na kweli utaotesha.
mtakipita hapo hapo hata kuweza.
Utakuja kunichukua hapa uniambie bibi na zile kanga kwao twende Arusha. Haitaisha siku 10.
Juu unachafuka.
Inachafuka.
Una shida sasa tafua tu. Sabuni tunazo, maji tunayo. Tunamshukuru nani? Tunamshukuru Mungu wetu kwa vyote.
Bikare anachekesha mtu.
Asante malaika wa
Unataka kuniombea?
Sasa kwa tunataka tukadandie.
Kimbieni basi.
Ee Mungu wa Israeli
Iko imefika ile pale.
Ile kule na wewe.
alio Mungu,
Hapa hivi. Usiende samwe.
Siendi, nitaendaje wakati nimeshika huko.
natoa shukurani kwa huyu malaika, sijui baba lake wala mama yake, lakini Yesu mponya Bwana.
Aende kwa hiyo. Waende nani? Ukipita eti unaonekana lakini Vicenti ulipotoka ionekani.
Sijui ametokea Arusha, sijui ametokea Mlima Meru, sijui ametokea wapi, lakini Yesu mtume malaika kutoka juu mbinguni ukamwambia, angalia ile
Ukitoka uonekani tena haupo.
Toka hapo vise.
bibi kizee. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa
Vicenti napita pita.
Imepigwa.
Haleluya.
Sasa unaenda kuangalia kwenye movie, urusha kwenye mtandao.
Haya, ninakubali ya kwamba mimi namtumikia Mungu na Mungu unanifanyia kazi.
Unaenda kurusha kwenye mtandao. Alafu unapita pita tu.
Jana Wakristo wakaja wakaniambia, ukiomba na sisi bibi tuko nyuma yako, tutakuzidishia maombi. Haleluya. Mungu niseme nini? Sina ya kuongea ila yote utayatenda, mfalme wa mbinguni. Mungu, sina la kusema ila yote utayatenda. Baba, ninatoa shukurani kwa huyu mtoto, sijui mama lake na baba yake na ndugu zake, sijui ni kabila gani.
Bibi.
Mungu wa Israeli, ulijenga watu Bwana, ukasema utawatengenezea na utawaweka katika mili ile.
Shika hivi.
Baba, uliunda udongo ukatoa pumzi, ukasema Adamu.
Shika hivi.
Adamu alipokuja, Yesu Mungu akamwambia Adamu, chonga ili shamba kwenye ili shamba katikati, Bwana wa majeshi.
Vijana vichwa vichwa hapo.
Haleluya, asante. Niseme nini Mungu, sina la kusema ila
Inachafuka jamani. Achana naye nitaenda kuifua.
Adamu alipokaa pale aliteseka yuko mwenyewe. Mungu akampa usingizi usiku moja, akamtoa upavu moja, akamtoa Eva. Haleluya, haleluya, asante Yesu. Mungu niseme nini Baba? Sina la kusema ila yote utayatenda, mfalme wa mbinguni. Mungu, shetani akaja kuingia kwenye Eva, akambeba Eva, Bwana wa majeshi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa maana watu walizidi, watoto walizalika, ndio hao waliokuwa nao mahali hapa Bwana.
Pita kwenye simu. Pita kila hapo naona huo nimekuandikia nyekundu kabisa hapo.
Semi ila yote utayafanya
Pita kila kitu sio anza sio mtu asianza kuangalia angalia.
utayatenda, mfalme wa mbinguni, ukiwa wazi nami nikiwa wazi katika umalaika wa Mungu. Mungu, nitarudia mara ya pili, sijui baba yake, lakini umenitumishia malaika wa kunifalisha na kunipa na kula na kunywa. Mungu wa Israeli, Baba, niseme nini katika maombi yangu?
Baraka unapigwa kibao.
Ila Mungu, ninatoa shukurani. Mpe gari Mungu, haja akanipeke anipeleke kwake Bwana, nijue mahali pale anapolala na kwenye nyumba lake, mfalme wa Israeli. Haleluya, asante Yesu. Mungu, sina mengi ila yote utayatenda katika jina la Yesu Kristo aliumba mbingu na nchi. Mungu, utayafanya katika jina lako Baba. Mungu, sina mengi ila yote ninakushukuru wote, tukisema wote watoto wa shule waseme, Baba yetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mapenzi yako mbinguni.
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe huku mbinguni kama vile huku mbinguni.
Utupe leo riziki zetu, tusamee makosa yetu kama nasi tulivyoyafanya, usituingize majaribuni, bali tuokoe na maovu.
Tupe riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe, tuingize majaribuni, bali tuokoe na maovu.
Wako ni ufalme na nguvu na utukufu pasipo mwisho.
Ufalme na nguvu na utukufu mwisho. Amen.
Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele.
Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amka katika jina la Yesu.
Amina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu,
Ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina hili.
Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uweza ni jina la Yesu, jina lenye ushindi ni jina la Yesu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Haleluya. Asante Yesu Mungu.
Barikiwe baba.
Amani pamoja nasi.
Amina, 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 amina,
Amina.
Salamu ametumia manabii wote.
amina,
Amen.
Salamu aleikum
amina.
Amen.
maana yake.
Wa alaikum salam.
Kwema nzuri, habari za nyinyi?
Kwema, habari ya uzima? Unaendeleaje mama?
Na Mungu anasaidia.
Amina. Ehe.
Sijui huko mlikotoka.
Satoka juzi.
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Salama.
Karibu, naona umewahi.
Sijui nimewahi, sijui nimechelewa.
Umewahi japo kidogo, lakini sio sana, maana mpaka saa 9 ndo tunaenda kwenye nani huko. Kwa sababu tumepata muda wa kuwepo, tutajifunza basi, tujifunze.
Ni kweli.
Kujifunza sio kitu kikubwa sana.
Marahaba dada za saizi.
Sio kitu kikubwa sana. Kujifunza ni kujadili juu ya maisha tunayoishi.
Kabisa.
Tunaishi maisha ambayo ndani ya wiki au usiku Kuna mambo mtu umekutana nayo mazuri au mabaya.
Kweli kabisa, ndio.
Sasa kujadili maana yake nini? Ni kumpelekea Mungu mambo yako yote, kwamba kuna mahali nimepita kumekuwa labda kugumu, lakini bado hujampelekea Mungu.
Kule.
Mungu anao watu wameshavuka. Yaani kuna sehemu unapita ni kugumu kwako, lakini kuna mwenzako ashavuka. Kwake sio kugumu.
Kabisa kabisa.
Kwa mfano, leo una shida ya chakula, lakini kuna mwenzako ana stock ya chakula ndani.
Kabisa, ni kweli.
Hapo ndo Mungu ameweka upendo, kwamba upendo tunafadhiliana, tunaoneana huruma, tunavumiliana, tunatiana moyo, tunasapotiana.
Ni kweli.
Sawa? Kwa mfano kama mimi, juzi huyu bibi alinilisha roshoro nyumbani.
Uko nyumbani.
Sasa mimi nikamwambia Mungu, bibi namfanyia nini? Sawa? Huwa sipendi kuongea, kwa sababu kuongea sio tatizo. Tatizo ni kufanya hicho kiongea.
Vitendo.
Nikaweka kwa moyo. Jana tukawa tuna jana kampeleka tena mtoto wake nyumbani. Maana mimi nimeshaanza tuition hapa. Hii tuition ni kwa ajili ya watoto. Nimegundua si watoto wetu hawafundishwi shuleni.
Hakuna maendeleo mazuri.
Kama mtoto wa darasa la 5 ajui 8 mara 10 ni hatari.
Ni shida kabisa.
Alafu bado miaka miwili amalize shule.
Nabaki na nasari kabisa.
Huyu ni mzigo unatengenezewa shuleni, utakuja kukusumbua nyumbani kutoka shule. Sasa nikamwambia Mungu hivi, ninajua huku ni kijijini, wanapata pesa kwa msimu tu.
Kabisa.
Na kwa sababu mimi Mungu nimekubali kuwa sadaka, niko tayari kujitoa muda wa jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 3.
Wow.
Basi niachilie mwanga wa kuwafungua akili, ili wakiwa shule ule muda mwalimu hayupo wajisomee, basi wajue maana ya kujisomea.
Na ndio.
Ndio maana daftari zao zimeandikwa maisha sasa na baadaye.
Baadaye.
Saizi huyu inaonekana ni mtoto, anakuja kuwa kijana mkubwa, atakuja kuwa mzigo wa mzazi.
Kabisa.
Sitaki huyu awe mzigo wa mzazi kesho, awe faida ya mzazi,
Kabisa. Na wengine pia sio mzazi wake, wazazi.
mpaka jamii, mpaka taifa lifaidike. Leo hii tuna vijana mzigo kwa taifa. Unakuta vijiweni wanalalamika serikali mbaya, serikali mbaya. Sio kwamba kazi hamna, ni wazembe, wametengeneza mazingira ya uzembe, hawezi kufanya kazi. Maana hata tuliowapa kazi, kazi yenyewe hawafanyi. Tuna benki mjini, unashangaa ukienda benki vyumba 5 anahudumu mtu huyu, wengine wote hawapo. Maana yake ni uzembe kazini. Ukienda TRA ni foreign, ukienda Central kituo cha polisi ni foreign. Hii ni aibu.
Kila mahali ni kweli.
Ukienda kwenye nani ya NIDA, mpaka sasa kuna watu hawajapata NIDA mpaka leo hii. Lakini yote ni uzembe. Maana yake nini? Hao watu itakuwa waingie mtaani. Si NIDA, waingie mtaani, kila kitongoji kiwekewe NIDA yake. Kwanza balozi wa mtaa ahusike. Watu wa mtaa wake anawajua. Wapatie huko huko. Wewe mtu kama wewe hapo unaambiwa ufuate Kisongo, utaweza kweli? Sio kama sio tunadanganyana. Tunapeana mzigo usio kuwa wa maana.
Na hataweza kudumu.
Ni hivi. Jamani, tumezaliwa kijijini. Nimezaliwa wapi? Kijijini. Kijijini hamnaga pesa kwa chakula. Kwa sababu ni wanalima.
Sasa kule
Mjini wana pesa wala chakula. Na mimi nawaambia hata mjini unatafuta pesa ili ununue chakula. Shida kwa sababu hujajua maana ya kupata kitu kwa upendo. Unasubiri pesa. Pesa hamna siku zitajaa. Mtu atafuta pesa, yani mtu atafuta pesa. Ukishaweka hela kwenye pesa, kuna hadi kuuana. Ndio maana watu watoa wenzao makafara. Kwa sababu yani anajua, yani akili imeshakufa.
pesa
Pesa inaua akili.
kabisa. Pesa ndio inakuwa kitu kikubwa
Pesa inaleta unyama kwenye maisha.
na chuki katika familia.
Yani mtu anafikiri heshima yake imekaa kwenye pesa. Kwa yuko tayari